Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Tumesikia hiyo ingine inaitwa Togonia. Sasa hiyo ingine
Kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive. Can we be treated like equal citizens of this country?
You see leaders, senior leaders in this government calling people villagers.
And let me say now, pahali imefika sasa ni sawa.
Mchecheto,
Uhuru Kenyatta akakuwa president.
Hey, sema.
Alafu akakupatia kazi.
Alafu
Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi.
Iko shida mlimani.
Kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa Komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena.
Tunataka kuwakumbusha kitu kimoja na uambie rais hivi. Rais aliingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe, Mwathani agoocwo. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini?
Uongozi ukibindoni sasa, lakini kile kinachopiganiwa sasa ni makombo. Nani yopata kipi? Nani ni mbabe wapi kisiasa? Mutahi Kahiga, Rigathi Gachagua, William Ruto, sijui kutaendaje hapa.
Enda useme Uhuru ni mbaya. Mnakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia, akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha.
Na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga anasema hapa ni kama Rigathi anatumiwa visivyo na Rais Ruto.
Kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive, sababu sisi ni mtoto wetu.
Rais.
It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted.
Na gavana Kahiga anasema ulivyokuwa unaenda mlimani siku hizi ati umekatiza kidogo, kuliendaje?
Tunataka kuwakumbusha kitu kimoja na uambie rais hivi. Rais aliingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe, Mwathani agoocwo. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini?
Rais.
Sasa jameni, siwacha tu tuzoee hii ya Mwathani Agocwo na tuendelee mbele.
Hili swala ndio linafanya baadhi wanasema wale vijana wako kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro, kuna majina wamepewa.
Kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa Komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena.
Aha.
Tumesikia hiyo ingine inaitwa Togonia. Sasa hiyo ingine
Utaendaje hapa? Kahiga anasema umemtega naibu wako.
Juzi akamwambia Raila hataingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi?
Hiyo watu wakijaribu kukaribia State House, nimeweka mitego kila njia wanaweza pitia, hakuna pahali wanaweza pitia. Kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi.
Na Raila eti ameingia Ikulu. Ili swala Gavana Kahiga anasema ai, hakutaenda hivyo.
And let me say now, pahali imefika sasa ni sawa. It's okay. Sasa wacha sasa tuone vile itakuwa.
Magumu haya. Kwani what happened? Gavana Kahiga, ni kipi kikubwa ambacho makonde haya yanatokelezea?
Mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Ruringu. Bungoma si mlienda imejengwa? Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor sijui wanne analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country?
Oh.
Na tunawapenda, lakini tunasema siku haijafika. Kwa sasa hawa akina Kareithi wasisimame watuambie ati ni viongozi wetu. Hapana, mutikinyetie bado. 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 Nigithĩnjagwo ni atia?
Haya mambo kina Kimani wanastahili kuyazungumzia. Kimani, ati nyinyi tukunia, ati nyinyi tukomerera to Rais Ruto. We, ati unaita watu hata ni villagers.
That we can never build a kingdom with somebody who is fixated with attention from the village.
Mheshimu Rigathi eti.
Usituambie ati watu wa Mlima Kenya walipea William Ruto kura sababu yako. That is an outright lie.
Na vile ninasikia hata kuna kamaongeo ati rais alikuja Central sijui Mlimani peke yake. Wewe Murkomen leo umekuja na nani? Si umekuja na Mukami na wao wengine? Hata huyo alikuja na sisi. When he came here, kuna siku mliona rais akizunguka peke yake hapa?
Murkomen.
Wewe unasaidia naibu wa rais ama unapiga yeye? Because wewe unaongea kama unamtetea, lakini ile maneno unasema unapiga serikali yenye yeye ni naibu wa rais. Sasa mimi nashindwa unamsaidia ama unampiga?
Kahiga namtetea mtu wake.
Lakini kwa Kenya mzima na kwa hii mlima, wewe ndio unaweka petroli na kuongeza mafuta iende isonge mbele.
Utaendaje hapa lakini? Hii unity ya mlima itasimama?
Unity is bottom up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani mkubaliane.
Yote 9, 10,
A lot of don't care attitude. You see leaders, senior leaders in this government calling people villagers. We don't mind being called villagers, but sincerely call us villagers and let the villagers leave villagers alone so that they can be able to handle their village issues. Kijana amezaliwa kwa kijiji anaita watu wana vijiji.
Leaders of this region who want to fight unity, don't speak in Western, don't speak in Rift Valley, come and speak here.
Ndio nasikia tukitishwa ati tuje tusemee Mount Kenya, tutasema.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.